We mash it up. Fire.
Watu wengi wamehisi kwamba IYANII ameweza kukosea kwa wimbo yake ambayo amemshirikisha Dufla ambayo inaitwa Donjo Maber, baada ya yeye kuweka kipande cha maombi ya kanisa ambayo inajulikana kama Legio Maria, wakiwa wanafanya sala yao kwa wimbo yake ambayo ni wimbo ambayo inakaa ni ya ulevi pamoja na usherati hivi. So watu wengi wamekuja na hasira sana, wakaweza kumponda IYANII na kumwambia kwamba anajikosea kwa kuweza kufanya hivyo, okay? So tunaona hiyo wimbo inaitwa Donjo Maber iko na more than 4 million views in only one month. Kusema hiyo wimbo imefanya vizuri sana nchini Kenya pamoja na East Africa. Okay, na IYANII mpaka sasa hivi ako na more than 293 subscribers back on YouTube, na ni one of the artists ambao wanafanya vizuri sana, anaimba gengetone, anaimba normal, in short anafanya vizuri sana kwenye game, lakini watu wamehisi kwamba ameweza kukosea kuweza kuweka kipande cha maombi ya kanisa ya Legio Maria na kuiweka kwenye wimbo yake, okay? So watu wengi wamehisi hiyo ni kukosa kutojua boundary ama kutoheshimu madhabahu ya Mwenyezi Mungu kwa kutumia maombi ya Mwenyezi Mungu kwa vitu za shetani. As we know, kwa Biblia kuna mfalme aliyechukua vikombe za kanisa na akaweza kunywa nazo pombe na mkono ukaweza kujiandika kwamba utawala wako umefika mwisho ama umekaribia kuisha kwa sababu ya hiyo makosa. So IYANII amekuwa na trend ya kuweza kutumia nyimbo za kanisa kuzibadilisha na ziwe nyimbo za ulevi, okay? Kama aliwahi badilisha I am happy today in Jesus name akaigeuza ikawa wimbo ya ulevi. So watu wengi wamehisi hiyo ni ukosefu wa nidhamu na IYANII anafaa kubadilika na anafaa kukuja aweze kuomba kanisa ya Legio Maria msamaha. Okay? So hatujui tafsiri yake ilikuwa gani, labda alikuwa anaweka kipande hiyo kama protection ya wimbo yake, I don't know. Labda yeye ni Mlegio Maria, we don't know. Ama aliweka hivyo ili kupata followers, in short, ama watu wafuatilie wakiongelea hiyo kitu kwa wimbo ili wimbo yake iweze kuenda, I don't know. So the reason why amefanya hivyo watu wengi hawajui, lakini watu wamehisi ameweza kukosea na anafaa kuja kuomba msamaha. Okay, so tunamjua IYANII ni msanii ambaye hajalast sana kwenye game, amekaa kwa muda mfupi, but kwa hii muda mfupi ameweza kuperform vizuri sana kwa most of the songs ambazo anazitoa, na nyingi zao zinakuanga za ulevi na za usherati. Okay, so watu wamehisi yeye kuchukua kipande cha kanisa kuweza kuweka kwa wimbo yake ni ukosefu wa nidhamu. So sijui wewe maoni yako ni yapi kuhusu hiyo wimbo ya Donjo Maber ambayo imewekwa kipande ya kanisa pale ndani. Unadhani kumkufuru Mungu ama haina tatizo lolote mtu kuweka hivyo? Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ. Bless.